Karibu sana katika sehemu hii ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 18 tulisha pale ambapo nilikuwa nimeshafika tayari kule kijijini msibani, na nilikuwa sijui kabisa nani aliyesababisha kifo cha baba yangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 19. Maiti iliweza kutolewa nje na watu walizidi kuomboleza. Mimi nilikuwa nambembeleza sana Amina kama mfiwa, na kila mtu alisogea karibu na maiti na mkusanyiko wa watu ukawa ni mkubwa sana pale nje. Watu walikuwa ni wengi sana pale nje. Nyimbo zilizidi kusikika, na baada ya hapo ratiba zote za mazishi zikakabidhiwa mikononi mwa viongozi wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji kile alisimama na kisha kaanza kusimamisha watu ili watoe salamu zao za mwisho kwa marehemu. Watu walizidi kutajwa na kisha kuongea kuhusu marehemu, na hadi ikafika wakati ambapo lilitajwa jina la mtu aliyekuwa anaitwa Hussein. Lilitajwa jina la mtu aliyekuwa anaitwa Hussein, na baada tu ya kusikia jina lile moyo wangu ukashtuka kidogo. Nilishtuka sana baada ya kusikia jina lile. Nilishtuka sana baada ya kusikia jina la mtu aliyekuwa anaitwa Hussein. Sasa hivi napenda kumsimamisha Hussein Jenas. Je, kama ni mtoto wa rafiki yake marehemu? Nikaanza kujiuliza, huyo mtoto wa rafiki yake marehemu ndio yupi? Nikaanza kujiuliza maswali, huyo mtoto wa rafiki yake marehemu ndio yupi? Kwanza natambua kwamba rafiki yake marehemu alikuwa ni baba yangu. Sasa huyo mtoto aitwaye Hussein Jenas ni nani? Yalikuwa ni maswali niliyokuwa najiuliza katika kichwa changu. Nilikuwa najiuliza tu maswali, nilikuwa najiuliza, nikayatupia macho yangu huku na kule ili nimuone huyo mtu. Akasimama kijana ambaye alionekana sio mkubwa sana wala mdogo sana kwangu. Alisimama yule kijana. Alisimama kijana ambaye alionekana kwamba sio mkubwa wala sio mdogo kwangu. Tulikuwa tunalingana tu. Alizungumza maneno machache na kisha kakaa. Mtu ambaye ningeweza kumuuliza kuhusu yule Hussein alikuwa ni Amina, lakini kwa muda ule yeye alikuwa na majonzi sana. Nisingeweza kabisa kumuuliza. Nisingeweza kumuuliza Amina kwa sababu alikuwa ni mmoja wa wafiwa. Alikuwa na majonzi sana Amina, kwa hivyo nisingeweza kumuuliza muda ule. Sasa mbona mimi natambua kwamba tuko wawili tu kwa baba yangu? Nauliza nje ya ndoa, na kwa nini mama hakuwahi kabisa kuniambia kuhusu jambo hili? Maswali mengi sana nilizidi kujiuliza pasipo kupata majibu yoyote. Sikupata kabisa majibu. Nilikuwa najiuliza maswali pasipo kujijibu mwenyewe, na baada ya mazishi watu walianza kutawanyika, nami kwa kuwa nilitakiwa kurudi nyumbani kwangu, niliweza kumwaga Amina na tukaahidiana kwamba tutakutana tena mjini. Niliweza kumwaga Amina na tukaambizana kwamba tutakutana mjini. Nilifurahi sana kwa kuja kwangu pale kijijini Bulawayo, kwa sababu niliweza kupata mwanga kidogo kuhusiana na kile ambacho nilikuwa nakitafuta siku zote. Niliweza kupata mwanga. Safari ya kurudi mjini nikaianza. Niliwahi sana kwenda kwenye stendi ya treni, na ilipofika nikapanda, na baada ya masaa 2.5 nikawa nimeshafika mjini, na nikapanda gari ambalo likanishusha karibu kabisa na dukani kwa mume wangu. Nilishukia karibu kabisa na dukani kwa mume wangu, na nikaenda moja kwa moja mpaka dukani kwake ili nimuombe pesa kununulia mahitaji ya nyumbani kwa siku ile. Nikaenda dukani. Nilifika pale dukani na nikamkuta mume wangu akiwa anahudumia wateja. Nilikaa nje, japo alikuwa ameniona, lakini hakuweza kabisa kutoka kutokana na wateja ambao walikuwa wamejaa pale dukani. Hakuweza kutoka. Hakuweza kabisa kutoka, japo alikuwa ameniona niko nje ya duka lake. Wateja walikuwa ni wengi mno. Walikuwa ni wengi. Wateja walikuwa ni wengi sana. Muda ukazidi kwenda mbele huku giza lilikuwa linaanza. Nikamfuata ndani, Lakini cha ajabu alinizuia kwamba nisiingie, na watu waliokuwepo pale wakaliona ile tukio namna ambavyo mume wangu alivyokuwa ananizuia. Hadi watu waliokuwa wananunua vitu pale dukani waliona namna gani ambavyo mume wangu alikuwa ananiziba nisiweze kuingia mlangoni. Nilimwambia kwamba nahitaji pesa ya kununulia mahitaji madogo madogo ya jioni, na nilikuwa naongea kwa sauti huku kila mtu akiwa anasikia pale dukani. Niliongea kwa sauti kila mmoja alikuwa anasikia. Alichokifanya, akaingiza mkono wake kwenye mfuko na kunipa pesa. Nikaondoka pale nikiwa nimekasirika mno. Nilichukia sana kuondoka pale. Nilikasirika sana baada ya kuondoka pale dukani, na sikujua kabisa ni kwa nini alinizuia namna ile kuingia dukani mwake. Sikujua kabisa kwa nini. Sikujua kabisa kwa nini mume wangu Kidema alinizuia mimi kuingia katika duka lake. Nilitembea na nikafika sehemu ambapo palikuwa na kibanda, na kisha nikanunua mayai matatu na viungo. Nilifika ndani na kisha kumshusha mwanangu, alikuwa ameshalala. Kwa hivyo basi ikabidi niende naye chumbani kwa ajili ya kumlaza, na kisha nikarudi kuingia jikoni tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kupika. Nikawasha jiko ili niweze kuandaa chakula cha usiku ule kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Haikuchukua muda mrefu nikawa nimemaliza kupika. Nilibeba chakula na kuweka mezani, na hapo nikaamua kwenda kumwamsha mwanangu, kwani naye alikuwa hajapata uji kabisa siku nzima. Nikaenda kumwamsha mwanangu ili aweze kula. Nikaenda kumwamsha mwanangu chumbani ili niweze kumlisha chakula. Nilifungua mlango huku nikiwa nachezea simu yangu ya smart. Niliingia na kukaa kitandani na nilikuwa bado nachezea simu yangu. Nilikaa pale kitandani, lakini nikiwa nachezea simu yangu nilianza kusikia sauti ya ajabu sana. Mwili wangu ukashtuka na ndipo nikaamua kuzima ile simu. Nilizima kabisa simu. Mwili wangu ulishtuka sana baada ya kusikia sauti ile ya ajabu, nikazima simu yangu. Niligeuka kumwangalia mwanangu, nikajikuta nikiruka huku mapigo yangu ya moyo yakipiga kwa kasi mno. Karibu na pale alipolala mwanangu palikuwa na nyoka mkubwa sana aina ya chato. Palikuwa na nyoka. Nilishangaa kuona pale nilipokuwa nimemlaza mwanangu kitandani, pembeni yake palikuwa na nyoka mkubwa sana. Sikuwahi kabisa kumuona nyoka mkubwa kama yule. Alikuwa amejiviringisha kama tairi la gari, na kisha kichwa chake alikuwa amekiinamisha huku akiwa anatoa sauti. Nilikuwa naogopa mno. Nilikuwa naogopa sana kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumuona nyoka mkubwa kama yule, na nilikuwa najikanyaga kanyaga tu huku nisielewe kabisa nini cha kufanya. Nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi kabisa nini cha kufanya. Nikamtazama mwanangu na alikuwa amelala. Yule nyoka taratibu akaanza kutembea tembea huku akiwa anamzunguka mwanangu. Alianza kutembea. Yule nyoka mkubwa alianza kutembea taratibu akiwa anamzunguka mwanangu pale kitandani. Mwanangu alianza kugeuka na nikamuona akiwa anafumbua macho yake. Alianza kufumbua macho yake mwanangu. Mwanangu alianza kufumbua macho yake na nikamuona ananyanyuka na kisha kakaa, na yule nyoka kaanza kuachama huku akimsogelea mwanangu. Nilishtuka sana kuona vile. Nilishtuka. Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 20 ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi nyingi sana zinazoandaliwa hapa kwa ajili yako. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya 20 ndani ya Najuta Kuolewa.